Nendeni mkawaambie Simba hawaishi kwa kusikiliza wachambuzi.
Wamebadilikaje Kisugu?
Simba wanaishi kwa kusikiliza wataalamu. Waondoe wachezaji wenye umri mkubwa. Mwaka huu Simba wamefanya maamuzi magumu, wamebadilika. Hawa wachambuzi wenu ukitaka kuwajua nenda kawafanyie assessment. Mwaka jana wanasema Simba ili wakitaka kufanikiwa wanatakiwa wafanye maamuzi magumu. Mimi nilitegemea wewe ungeniuliza swali, kwa nini mnafanya usajili kocha wenu ana rangi nyeusi?
Rangi havihusiani. Tunaona
Sasa kama una vihusiani, kwa nini unasema Simba mnasajili bila kocha wakati tunajua kocha wa Simba Ramadhani Mgunda? Sema tegemea kuiona Simba anacheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, mara baada ya usajili ambao tunaona ukifanyika Simba, kuna baadhi wanashaka na kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba mpaka sasa hivi. Watu wanashindwa kuelewa kwamba klabu inakuwaje na sajili hawana uhakika na kocha kwamba ni yupi atakayekuwa kocha mkuu kuna kwa klabu ya Simba.
Unajua hizi nyimbo mnazoimba hizi, mwisho wa siku nyinyi mtashindwa kupata wachezaji. Sisi Wandengereko tunapopiga ngoma yetu ya Kindengereko, sisi Wazaramo tutakapoamua kupiga ngoma yetu ya Kizaramo, kuna staili yetu lazima tupige ili tuwapate wachezaji. Sasa nyinyi waandishi huko mnakokwenda nafika siku. Wewe mimi leo nataka kugeuka ndo nakuhoji wewe. Simba mechi ya mwisho wamemaliza wakiwa na kocha wanayo au wana?
Walikuwa na kaimu Juma Mgunda kocha.
Kaimu nini? Kaimu nini? Kwa hiyo Simba wanamaliza ligi wakiwa na nani?
Hatujaona taarifa yoyote,
Hoja yenu nyinyi, shida yenu, ili muamini kwamba huyu kocha awe na rangi nyeupe. Simba wanafanya usajili kocha akiwa naye. Simba wanamaliza ligi wana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Tena sifa ya Mgunda ni kubwa kuliko makocha wenu mnawafikiria.
lakini shida
Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina watu milioni 60. Ukimwachilia kocha mkuu wa timu ya taifa Ahmed Morocco, msaidizi wake ni nani?
Juma Mgunda
Kama taifa linamwamini nyinyi mnasemaje Simba wanasajili bila kocha? Wapi Simba wametangaza wala kocha?
hawaja confirm kwamba ndio atakayekuwa kocha mkuu,
Shida wewe unataka kocha mkuu au unahitaji kocha?
kocha atakayeongoza kikosi
Juma Ramadhani Mgunda yupo na anaongoza usajili, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda yawezekana pre-season tukaondoka naye.
Juma Mgunda.
Ya.
Wanasema anaenda post,
Wewe unasema Juma ni mwajiriwa wa Simba Sports.
wanasema watu huko. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, Kisugu, tunaweza tukasema kwa 99% na husika kwenye usajili ambao unafanyika hivi sasa.
Ya. Ndio kocha wa Simba. Alafu nataka niwaambie waandishi wa habari, nataka niwaambie watazamaji Mawenge TV, kazi ya mwalimu baada ya ligi kusha ni kuandika ripoti kwa management. Wakishaandika ripoti, kinachofuata ni nini? Management ni kwenda kutekeleza nani ya ripoti ambayo ilifanyaje iliyotolewa. Example, baada ya kuandika ripoti anatoa maelezo kwamba hii timu kwa nini tumeshika nafasi ya tatu. Tulikuwa na matatizo kwenye fullback ya kulia, tulikuwa na matatizo kwenye wing back, tulikuwa na matatizo kwenye midfield, holding au attacking midfield. Mwalimu anatoa maelezo kwenye ripoti yake. Akishatoa maelezo kwenye ripoti yake, management ni kwenda kukamilisha hiyo ripoti ambayo alipewa kutoka kwa nani? Kwa mwalimu. Mimi nilitegemea wewe ungeniuliza swali, kwa nini mnafanya usajili kocha wenu ana rangi nyeusi?
Rangi havihusiani. Tunaona
Sasa kama una vihusiani, kwa nini unasema Simba mnasajili bila kocha wakati tunajua kocha wa Simba Ramadhani Mgunda?
hawaja confirm, lakini unakumbusha namjua
Suleiman Matola Veroni unamjua? Yuko wapi?
Matola Simba
Hey. Kazi yake nini?
kocha msaidizi.
Sasa wewe ulipata wapi ujasiri wa kusema mnafanya usajili bila kocha?
Kwa hiyo tutegemee kabisa sasa Juma Mgunda mzungu,
Sema mnafanya usajili bila mzungu. Kwa sababu nyinyi ndio akili yenu hiyo, ili muamini kwamba kocha si awe mzungu.
wanacheza wazungu wengi Simba,
Sio andisha akili yenu.
anakuja mzungu mwingine,
Akiwepo Selemani Matola mnahoji. Kwa nini mnafanya bila kocha? Kwa sababu Selemani Matola mweusi sio kocha.
sio weusi. Kwa hiyo
Simba tunafanya usajili. Sikiliza niwaambie. Simba tunafanya usajili kwa mujibu na utaratibu wa usajili unavyohitajika. Simba wanafanya usajili kwa maelezo kutoka kwa walimu wao, na Simba wanafanya usajili kitaalamu. Na ndio maana nataka nikwambie, wachezaji wote wa Simba wametangaza wangapi kutoka nje?
mpaka sasa hivi watatu kama sijakosea, watatu
Mpaka sasa hivi wachezaji watatu. Wanacheza timu zao za taifa, wachezi.
wanacheza bado.
Age yao 34 ya kustaafu, ya kucheza mpira 22, 23.
Sasa nani mwenyewe anacheza
Nimesema hivi, nisikilize swali langu brother. Unapoongea na mimi tulia. Subira kama bisi zinazopigwa kwenye vituo zile.
Sawa?
Twende kazi.
Nimesema nilichozungumza, wachezaji wanaosajiliwa Simba wenye umri mdogo wanaotajika hivi sasa kwenye entertainment ya football. Hatusajili watu ambao wanatarajia ndani ya mwaka mmoja wastaafu, ili kuonyesha namna ambavyo sisi tunasajili kitaalamu. Joshua Muntale, tegemezi national team Chipolopolo, sema uongo.
Tumesubiri tuone vitu vyake.
James Mukware au Mukwara, center forward wa timu ya taifa Uganda, the Cranes. Age ya Mukwale ni 23. Tunasajili kitaalamu. Hii yote nakupeni maelezo ili muone namna ambavyo Simba wakurupuki wanafanya usajili kutokana na kitaalamu wanavyotaka.
Kwa katika michuano inakuja CAF kombe la shirikisho, tutegemee kumuona Mgunda akiendelea kukisimamia.
Inshallah. Kikubwa tuombe dua inshallah. Tuombe dua. Inshallah tuombe dua.
Na kwenda usajili ambao unafanyika tuone wapi kwenye michuano hii ya kombe.
Tegemea kuona Simba anacheza fainali na kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Msimu unaokuja.
Nimesema tegemea kuiona Simba anacheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Haya, sisi tuwatakie kila la heri.
Asante, nami niwatakia kila la heri. Niwashukuru sana.
Tumaliza naye hapa. Baada ya Mgunda kukabidhiwa mikoba ya ukocha pale, na kuna kauli nyingi zilizo kuibuka kwa wadau wa michezo hususan kwa wachambuzi kwamba Mgunda kwa kipindi cha msimu mfupi Simba itamfaa, lakini kwa kipindi cha msimu wa muda mrefu kwamba Simba inahitaji kupata mwalimu mwenye experience kubwa zaidi ya Mgunda. Hilo unalizungumziaje?
Huo ni uelewa wa wachambuzi. Na binafsi mimi naheshimu maoni yao. Lakini nenda kawaambie Mgunda kwenye technical bench la timu ya taifa ndio mara ya kwanza wanakwenda kuweka rekodi Zambia, wanachukua pointi dhidi ya Chipolopolo. Maana yake hii inaonyesha quality na kocha mkubwa Juma Ramadhani Mgunda. Pia nendeni mkawakumbushe mwaka jana wakati tunashiriki klabu bingwa, mechi za awali Simba tulitembea na nani? Mechi zote tulifanya vizuri, tulifanya vibaya? Tulifanya vizuri.
Fanya vizuri aise.
Kwa hiyo mitazamo ya wachambuzi wenu mimi siwezi kuingilia.
Kwa nini wachambuzi wetu Kisugu? Sema wachambuzi wa nchi.
Nchi gani?
Hii unaweza na wewe ukiwemo.
Wenu. Hawa wachambuzi wenu ukitaka kuwajua nenda kawafanyie assessment. Mwaka jana wanasema Simba ili wakitaka kufanikiwa wanatakiwa wafanye maamuzi magumu, waondoe wachezaji wenye umri mkubwa. Mwaka huu Simba wamefanya maamuzi magumu, wamebadilika. Nendeni mkawaambie Simba hawaishi kwa kusikiliza wachambuzi, Simba wanaishi kwa kusikiliza wataalamu.
Wamebadilika. Wamebadilikaje Kisugu?
Asante sana, niwashukuru sana Mawenga.